Jina la Yesu, ninalibariki jina lako. Pokea sifa kwa ajili ya wanao wa kiume na wa kike, wakubwa na wadogo tuliokusanyika. Sema nasi, sema nami, sema na makutano wote, uwahudumie kwa jina la Yesu Kristo. Mtumie mtumishi wako kama upendavyo, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Makutano sema amen. Chapia Yesu makofi na vigelegele. Mwambie jirani yako usiondoke. Barikiwe Baba.
Hallelujah.
Sema amen. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele.
Tumika
Shangilia tena, shangilia tena.
menifanya.
Nilisema jana nitafanya maombi sana kwa leo, na nitaombea wanafunzi na wanandoa pia, na kuna neema itatokea. Lakini kabla sijaendelea mbele, nilihitaji nisome kwanza ujumbe, alafu niende kuombea mtu baada ya mwingine. Sema amen. Nafurahi sana kuwaona wachungaji wako hapo. Mungu awabariki sana. Nafurahi sana kuwaona wachungaji leo. Sema amen. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Ujumbe wa leo ni nguvu iliyoko katika jina. Nisikilize kwa makini. Magonjwa mengi yana majina. Mara nyingi kama nilivyozungumza juzi na jana, nilisema shetani huwa anatengeneza mateso kwa mtu. Alafu anapotengeneza mateso kwa mtu ni kitu kidogo anamuwazisha kuendelea kuteseka. Na ndio maana kuna watu wameteseka. Na sio mpango wa Mungu mtu kufa akiwa bado ni mtoto mdogo. Sema amen. Mara nyingi watu wengi wao wanasema kwamba Mungu ametwaa, tunazungumza hivyo. Lakini sio mpango wa Mungu mtu kufa akiwa na miaka miwili, mitatu. Mtu mmoja mpe Bwana makofi na vigelegele.
Amen.
Lakini iko kazi. Ngoja tusome andiko katika kitabu cha Luka 14 ule mstari wa pili.
Luka 14 mstari wa pili nasema,
Asema natazama mbele.
natazama mbele yake palikuwa na mtu mwenye ugonjwa wa safura.
Anasema natazama mbele yake palikuwa na mtu mwenye ugonjwa wa safura. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la ugonjwa wa safura ni jina la kawaida, lakini nyuma yake kuna nguvu ya hilo jina. Mtu mmoja mpe Bwana makofi na vigelegele.
Amen.
Jina la ugonjwa wa safura ni ugonjwa ulio kawaida. Watu wengi waliokuwa zamani ule ugonjwa wanaujua, na ndio maana leo kuna mabadiliko kwamba kuna kisukari, kuna presha. Sema amen.
Amen.
Yako mabadiliko ya ugonjwa huo, kwa sababu dalili za ile kisukari ndizo dalili ya ile safura ilivyokuwa.
Yes.
Mtu mmoja mpe Bwana makofi na vigelegele. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo jina liko, jina unaitwa ugonjwa wa safura, maana yake ni jina. Ndio maana kuna ugonjwa wa ukimwi. Mtu akisikia ugonjwa wa ukimwi anasikia kutishwa, anatishika. Wakati fulani, wakati Rais wa Marekani anatangaza ya kwamba ugonjwa, vidonge vya HIV vinaondolewa. Kuna watu wengi walinifuata sana, wako wanatetemeka, wanasema sasa tumekwisha. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele.
Hallelujah.
Nisikilize kwa makini. Walinifuata kwa muda, wengi wenye pesa, wenye vyeo, mchungaji tufanyeje? Maana tunaona kwenye mitandao ya kijamii watu wenye ukimwi wanapona, sisi tufanyeje? Nikamwambia liko jina moja tu ambalo linazidi majina yote hapa duniani, ambayo ni jina la Yesu.
Amen. Hallelujah. Amen.
Hilo jina linatenda kazi na hakuna jina jingine hapa duniani tofauti na jina hilo.
Amen. Ndio. Ndio. Yes.
Mtu mmoja mpe Bwana makofi na vigelegele.
Hallelujah.
Sema amen.
Amen.
Ni jina hilo tu, hilo ndio linatakasa dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nisikilize kwa makini. Mtu anateseka. Hebu tuende kwenye kisa kingine. Nenda Nyakati wa Pili 16:12.
Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili
12.
16:12 inasema, akashikwa Asa na ugonjwa wa miguu
Sikiliza, akashikwa Asa na ugonjwa wa miguu.
katika mwaka wa 39 wa kumiliki kwake,
Akashikwa na ugonjwa wa miguu mwaka wa kumiliki kwake.
ugonjwa wake ukazidi sana.
Nisikilize kwa makini. Leo kuna watu wanaandaa, umeandaa mipango fulani kwa mwaka, kuna mipango uliyoiandaa, alafu baada ya mwaka unapoingia unashangaa magonjwa yanaingia.
Yes.
Ndio maana jana nilikuambia hivi, kuna nguvu za giza. Zile nguvu za giza ndio maana zinaitwa nguvu za giza, kwa sababu zinaishi gizani.
Ndio. Ndio.
Sema amen.
Amen.
Anaenda kwa mganga wa kienyeji, haendi mchana, lazima aende usiku. Na mganga wa kienyeji kuja kwako, anakuja usiku. Akija mchana atakwambia tutulie kwanza, mambo yangu tutayatengeneza usiku. Mtu mmoja mpe Bwana makofi na vigelegele.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ninataka nikusaidie kwa sababu wako watu hata wako makanisani wanaenda kwa waganga wa kinyesi, wanahangaika kwenda kwa waganga wa kinyesi, lakini wanaliacha hili jina ambalo ni jina la Yesu.
Yes. Ndio.
Nimetangulia kukwambia ni sio mpango wa Mungu. Mimi hapa nina miaka karibu 30 kwenye wokovu, lakini hapa nilipo sijawahi kutumia dawa wala kidonge.
Yes. Yes.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele.
Amen.
Sijawahi kutumia dawa yoyote wala kidonge, lakini jina la Yesu limesimama linanilinda.
Amina.
Mtu mmoja mpe Bwana makofi na vigelegele.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Acha kuweka mbadala. Simama katika jina la Yesu, utaiona neema.
Yes. Amina.
Hebu tuendelee hapo.
Inasema ukazidi sana, lakini hakumtafuta Bwana katika ugonjwa wake,
Anasema ukazidi sana, lakini hakumtafuta Bwana katika ugonjwa wake, akaenda kwa waganga wa kinyesi.
bali waganga.
Sema amen.
Amen.
Mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Ye.
Amen.
Nisikilize kwa makini. Sikiliza. Akaenda kwa waganga wa kienyeji, ugonjwa wako kazidi, hakumtafuta Bwana. Na wako watu wako kwenye kijiji hiki, kuna mkutano umekuja, Ulimwengu wa roho.
Yes.
Amelala yuko ndani, anawaza kwenda kwa mganga wa kienyeji, anawaza kwenda kwa mganga wa kinyesi, na mtazama hata sasa amelala, yani haoni umuhimu kuja hapa.
Yes. Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Maana yake kilichobaki kwake ni kufa.
Yes.
Endelea kidogo hapo.
Inasema Asa akalala na babaze
Asa akalala na babaze,
akafa katika mwaka wa 41 wa kumiliki kwake.
Kazi imetokea nini?
Kifo.
Kifo. Ameenda kwa mganga wa kinyesi. Mtu mmoja mpe Bwana makofi.
Haleluya.
Mwambie jirani yako kimbia.
Kimbia.
Kimbia huko uliko.
Kimbia huko uliko.
Yuko shangazi yako anakudanganya. Yuko mjomba wako anakudanganya. Yuko babu yako anakudanganya.
Yes.
Anakuambia twende kwa mganga.
Yes.
Nisikilize kwa makini.
Yes.
Huko umekwenda kutafuta kifo, lakini yuko Yesu. Liko jina linalozidi majina yote.
Hallelujah. Amen.
Hakuna jina jingine tofauti na jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Nenda katika kitabu cha Matendo ya Mitume nikamalizie. Kuna mtu mmoja anahitaji kuombewa.
Amina. Matendo ya Mitume
Matendo ya Mitume 4 mstari wa 7.
4 mstari wa 7 inasema, walipowaweka katikati wakawauliza, kwa nguvu gani na kwa jina la nani ninyi mnafanya mambo haya?
Anasema nisikilize, wakina Petero, Wayahudi, waandishi wa habari, wakawaweka katikati, alafu wakawauliza, mnafanya haya kwa jina la nani?
Ndio. Ndio. Yes.
Sema amen.
Amen.
Leo nataka nikupe siri, maana kuna mtu aliniuliza jana, anasema hivi haya yanatendeka kwa jina la nani?
Yes. Yes.
Nataka nikwambie, sio kwa jina la Mtume Lameki, sio kwa jina la Mwanamarunde, sio kwa jina la nani, ni jina la Yesu linalozidi majina yote.
Ndio. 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 Amina. Amina.
Sema amen.
Amen.
Ni jina la Yesu linalozidi majina yote.
Ndio.
Mtu mmoja mpe Bwana makofi na vigelegele. Jina ndilo linafanya haya.
Yes.
Endelea hapo.
Mstari wa 8 anasema, ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa, watu na wazee wa Israeli,
Anasemaje? Ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa, watu na wazee wa Israeli,
kama tukiulizwa habari ya jambo jema
kama tukiulizwa habari ya jambo jema alilofanya yule mtu dhaifu,
alilofanya yule mtu dhaifu, jinsi alivyoponywa.
jinsi alivyoponywa.
10 nasema, jueni ninyi nyote watu wote wa Israeli kuwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth,
Jueni nyinyi nyote na watu wote wa Israeli kuwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo anasimama.
ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama, alimzima mbele yenu.
Sema amen.
Amen.
Kwa jina hilo mtu huyo anasimama. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hakuna jina jingine. Ndio maana jana uliona mama mmoja anapona jino kwa sababu ya jina la nani?
Yes. Yes. La Yesu.
La Yesu. Hakuna jina jingine.
Yes.
Nataka nikwambie yako majina, yako majina ya magonjwa watu yamewatisha.
Ndio. Ndio.
Ndio maana unashangaa unaambiwa hii miguu unayoiumwa ilimpeleka fulani, hii miguu, hiki kifua unachoumwa unaambiwa, yani mtu anakuambia na kukaririsha, lakini nataka nikwambie liko jina la Yesu, liko jina la Yesu lenyewe sio la kutishika.
Ndio. Yes. Amina. Ndio.
Likisimama kwako hakuna ugonjwa unaweza kusimama, hakuna kiwete anaweza kukaa, atasimama na kukimbia.
Amen. Ndio.
Mtu mmoja mpe Bwana makofi na vigelegele.
Amen. Hallelujah.
12 tumalizie.
12 nasema wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu waliopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Nisikilize kwa makini. Kuna binti mmoja, kuna kijana mmoja alikuja kwangu, anasumbuka na ugonjwa wa HIV. Alipoona ameugua akaanza ulevi, akakata tamaa. Alipokata tamaa, hali yake ikaendelea kuwa mbaya, akajiunga na vidonge, hali ikawa mbaya. Baadaye akaelezwa na mtu, nenda kaombewe utapona. Alipokuja nikampa maelekezo, yule kijana akapona.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Alipopona, maana wakati anaumwa, alipokuwa kinywa pombe, alikuwa anakwenda anatangaza mtaa mzima, asema mimi nimeathirika, mimi ni mwathirika nilipo. Na kweli akienda hospitali kujiunga, kwenda kuchukua vidonge, wengine wanapojificha, yeye alikuwa hajifichi. Sasa alipopona akaniuliza, akaniambia, mtumishi, nimepona lakini ninataka nioe. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nikamwambia tafuta mwanamke yoyote uoe. Akatafuta mwanamke kanisa fulani, lakini kwa kuwa walikuwa wanamjua, yule mchungaji akaniuliza, kijana wako ameathirika. Niambia kijana wangu alishapona. Alishapona eh? Niambia wa kwako? Sasa wa kwangu mimi ni mzima na muamini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ilifika wakati wa kwenda kupimwa. Wakati tunaenda kupimwa, wakaniuliza tunaenda wapi? Niambia naomba mchague hospitali. Sasa tukichagua hospitali za humu karibu, maana yake mtawapa hela. Lakini twende Sengerema. Tukaondoka kwenda Sengerema. Tulipofika kule, tukaingia chumba cha kupima. Wachungaji wawili wakatangulia, mabinti na kijana. Akapimwa, amemaliza kupimwa kijana na binti akapimwa. Daktari akatuita, Sanjoni watumishi, muangalie majibu ya watoto wenu.
Yes.
Tunaingia, daktari akasema kijana wako huyu ni kijana wako? Nikasema kijana wangu. Akasema kijana wako yuko vizuri, hana shida kabisa, amepona, yuko vizuri na hana shida, ila binti damu yake kidogo inatatanisha.
Amen. Amen.
Nataka nipime kipimo kikubwa, alafu tuone labda hiki yawezekana kinadanganya. Sema amen.
Amen.
Akapima. Nataka nikueleze majina ya magonjwa yanavyotisha. Sa alipopima akatuita tena, akatoa majibu, akasema binti wenu ameathirika tayari, hali yake ni tete. Sa ili apone akajiunge na wenzake. Binti tulishangaa anafanya namna hii, anafanya namna hii, anaanguka chini akazimia na akakonda ghafla.
Akazi.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele.
Yes.
Kijana yule akamwokoa. Wakati tunamwombea kainuka, akamwambia sikiliza, hata mimi nilikuwa nimeathirika kama wewe, lakini nilipoambiwa nikaombewe, nikakubali kupiga hatua, mpaka sasa ni mzima.
Yes. Yes. Yes.
Mtu mmoja mpe Bwana makofi na vigelegele.
Amen.
Sikiliza kwa makini, manake jina la Yesu halitishwi na magonjwa na majina ya magonjwa unayoyasikia.
Ndio.
Halitishwi na majina ambayo unayoyasikia.
Ndio.
Jina halitishwi na kitu chochote. Ndio maana nasema hakuna kitu chochote hapa duniani ambacho kiko juu ya jina la Yesu.
Ndio.
Mtu mmoja mpe Bwana makofi na vigelegele.
Yes. Amen.
Naomba usimame kwa miguu yako miwili.
Simama kwa miguu yako miwili. Naomba mshike jirani yako huyo ulio naye, alafu sogee naye hapa. Mshike mkono.
Hallelujah.
Mshike mkono jirani yako. Mshike mkono jirani yako, njoo naye. Sogea naye hapa karibu hapa. Mshike mkono jirani yako. Sogea naye hapo karibu. Oh. Hata yule anayeenda.
Hallelujah. Hallelujah.
Hao wote naomba waje, naomba waje hao wote huku, naomba waje wote huku, naomba tusogeleane huku, wote tusogeleane.
Hallelujah. Hallelujah. Umenifanya ibada ni kuabudu, umenipa kutumika chini ya pendo lako, umenifanya ibada ni kuabudu, umenipa kutumika chini ya pendo lako, mamlaka na nguvu ninazo kufanya lolote utakalo, mamlaka na nguvu nazo, maana upo ndani yangu,
Asante. Asante. Ninakusubiri wewe ulioko mbali, nakusubiri wewe ulioko mbali. Nakusubiri wewe ulioko mbali. Leo naenda mwishoni mwishoni,
maana upo ndani yangu, sema wewe uketie juu Bwana,
maanake kesho tunamalizia. Nataka watu watatu wanaiteseka, yaani watu watatu unyoshe mkono kama mimi ninaumwa. Ninaumwa. Naomba wanayeumwa katibu wapange hapo kwamba kuna mtu anaumwa, pange hapo, pange hapo.
Bwana wewe uketie juu Bwana,
Unaona unateseka.
sifa hizi
Nataka na wale ambao sijawaombea jana
ni pako.
wapange hapo wanayoumwa. Unaumwa nini mama? Unaumwa kifua?
Nauma kifua na kiuno.
Ha?
Nauma kifua na kiuno, kuna kitu kimesimama hapa kwenye nyonga.
Unaumwa kifua na kiuno.
Kuna kitu kimesimama kwenye nyonga hapa.
Unakisikia mpaka sasa? Wewe unaumwa nini?
Naumwa mchango.
Unaumwa mchango?
Ndio mchango
Mchango unakuwaje?
wa nini?
Mchango kichwani?
Kichwani.
Mchango.
Mchango wa nini?
Sijaelewa. Unasikia maumivu au unaumwa mchango? Mchango.
Wa kizunguzungu.
Unasikia kizunguzungu. Watu ambao sijawaombea jana, naomba wanyoshe mikono. Wewe unaumwa nini? Unaumwa mguu. Mguu unakuwaje?
Pekecha kwenye nyonga.
Unapekecha, unasikia mpaka sasa? Unapekecha. Mwingine anayeumwa huko anyoshe mkono. Kuna mtu unasikia anaumwa huko, anyoshe mkono. Wewe binti unaumwa nini? Nilikuombea jana?
Yes.
Hapana. Unaumwa nini?
Yaani hali ya kupoza.
Una hali ya kupoza mwili mzima.
Pana huo upande.
Huo mguu haufanyi kazi, huo mkono haufanyi kazi.
Yaani unafanya.
Unajisikia nini? Au yani ngoja nishuke.
Anakuwa na pooza alafu baadaye tena anaachia.
Wewe
Naumwa kifua kinabana hadi wakati mwingine nashindwa kuongea.
kinabano nashindwa kuongea, ila hapa huko unaongea.
Ndio.
Sema amen. Wote wanapona sasa hivi, maana hapa kuna jina la Yesu. Sema amen. Mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele.
Amen.
Shangilia tena. Hebu kanyaga mguu wako upige chini namna hii. Unasikia nini?
Bado.
Unasikia maumivu kwenye mguu, uyamu, maumivu yanauma. Wewe kifua chako hema namna hii. Unasikia nini?
Maumivu makali.
Maumivu makali. Nika. Njoo binti. Nyosha mikono yako juu. Sogea huko. Naomba mtu mmoja hapa. Naomba mtu mmoja. Umeminya maiki yangu. Kuna kitu kinasababisha mkono huu upooze, urudi kwa hali ya kawaida. Kwa hiyo kuna miaka kadhaa ataenda na ataparalyze upande mmoja. Kuna kitu niko nakiona. Kwa hiyo tunaondoa hiyo hali saizi. Fumba macho yako binti. Shika kichwani tu. Kuna kitu neema inatokea hapo. Naona neema inatokea hiyo. Njoo hapa. Nataka mtu mmoja, mtu mwingine tena aje hapa. Mwenye ujasiri. Nahitaji mtu mwingine mwenye ujasiri. Unasikia kabisa maumivu kwenye mguu. Mpaka kwenye nyonga. Kanyaga huo mguu. Kanyaga hilo usimuumize kidogo tu. Mguu wako unahakikisha ni mzima. Si mzima mguu wako? Ehe. Kwa hiyo tunaondoa hayo maumivu, maana mguu wako ni mzima. Tunaondoa hayo maumivu. Naomba ondoe mguu wako, halafu piga chini mguu. Sikiliza. Sikiliza. Sikiliza tu kwa makini. Sikiliza. Sikiliza, unasikia nini? Nasikia kuna kaumbali kama maumivu. Nasikia mimi nilipo hapa kuna kaumbali kama maumivu. Nyosha mikono yako juu. Bwana Yesu, ninakutukuza. Naachilia neema. Ninapiga kwa jina la Yesu Kristo. Ninafuta kuanzia sasa. Mguu kakae sawa sawa kuanzia muda huu katika jina la Yesu Kristo. Ninafuta sai ukakae sawa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Sikiliza sasa tena. Sikiliza niambie. Achia. Unasikia nini? Unasikia kutetemeka? Yes. Naachilia neema sai. Aya, achia mara moja. Roho ya kupooza ninakuamuru, pepo toka kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Kuanzia sasa sitetemeke tena katika jina la Yesu Kristo, wala kupooza kusiwepo tena saa hii katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Sikiliza mama, sikiliza mama, sikiliza, sikiliza niambie. Hapa hapa sijatoka, nataka nijue umepona au hujapona. Maana nimekuja kwa ajili yako. Ehe, wewe nini?
Kifua.
Kifua kinabana mpaka sasa. Unasikia kifua kinabana?
Ndiyo, nakisikia kinabana.
Aya, nyosha mikono yako juu. Kuanzia sasa naachilia moto.
Umeniweka kwa Bwana, nikujue zaidi,
Achia kifua. 1, 2, 3. Pigwa!
umeniweka siri
Nasema toka. Toka, achia hicho kifua, toka. Toka.
jue zaidi,
Toka. Nimesema hivi, usimwangushe chini, toka.
umeniweka
Toka hivyo hivyo, toka.
kwa Bwana,
Toka, sihitaji umwangushe chini, toka hivyo hivyo. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
zaidi
1, 2, 3, toka hivyo hivyo, toka hivyo hivyo. Jikusanyeni wote, toka hivyo hivyo. 1, 2, 3. Pigwa katika jina la Yesu Kristo.
nikujue ya fahamu zangu, mamlaka na nguvu nazo, kufanya lolote utakalo,
Amen. Niangalie huko, nitazame. Hema namna hii. Unasikia nini? Unasikia nini? Rudi tena hapa, rudi hapa. Rudi hapa. Aya, hema tena.
nazo
Niangalie huku, niangalie huku. Nitazame.
upo ndani yangu, maana upo ndani yangu.
Tazame. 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 Njoo wewe, njoo.
Nasema ndio,
Kazi imekwisha hiyo. Sema kazi imekwisha hiyo.
ndio, nasema ndio, nasema ndio, ndio Bwana,
Unauma nini? Kinagonga saizi? Nyosha mikono yako juu. Naachilia neema sahihi katika jina la Yesu Kristo.
ndio Bwana,
Ninaruhusu moto na nguvu ya Roho Mtakatifu.
nasema ndio, nasema ndio, nasema ndio, nasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio,
Toka sahihi kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Tikisa kichwa. Kinauma? Eh? Bra? Sasa mbona unasikia uzito? Kimetoka kuma kimekuwa uzito. Nyosha mikono yako juu. 1, 2, 3.
sema ndio, sema ndio,
Achia kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Tikisa tena.
nasema ndio,
Kinauma? Hamna. Hiyo maiki mbovu, leta maiki nyingine. Hiyo maiki mbovu.
Yes.
Leta maiki nyingine mbovu hiyo. Piga makofi na vigelegele huko. Nenda pembeni huko.
Yes.
Unaishi wapi?
Naishi humo Ngoma Mtini.
Mchungaji wapo unamfahamu? Yuko wapi? Nenda sasa ukamuone. Wewe unasumbuliwa nini?
Nakuwa natoroka kila siku.
Eh?
Nakuwa natoroka kila siku.
Kila siku. Naomba mtu mmoja, binti mmoja aje hapa. Naomba aje hapa.
Yes.
Huyo asilale muda mrefu. Naomba aje hapa. Naomba binti mmoja aje hapa. Binti. Ehe, wewe mwenyewe. Usimshike. Anaamka mwenyewe. Gusa kwenye utosi wake hapo. Gusa hapo kwenye utosi. Gusa kwenye utosi. Alafu muite jina, mwambie inuka.
Ndio Bwana,
Mwachie sasa anainuka mwenyewe. Mwachie anainuka mwenyewe.
ndio Bwana,
Ehe.
Huwa ana tatizo la akili, yani huwa anakimbia kimbia tu.
ndio Bwana, nasema ndio,
Anaweza akalala hapa, kesho tena akaamka anaenda sehemu nyingine, hamna.
Anavua nguo. Anavua nguo.
nasema ndio,
Havui.
Anaenda tu analala sehemu, analala sehemu. Yaani anakuwa tu akili nusu zimo, lakini anaenda analala sehemu, anaenda tena analala sehemu, anaenda tena analala sehemu au
nasema ndio, nasema
Eh.
aha. Hata kama nyumbani wamemuuzi, na ni nani yako huyo?
ndio,
Mtoto wa shangazi yangu.
nasema
Nyosha mikono yako juu.
nasema ndio,
Bwana Yesu, ninakutukuza,
ndio, ndio,
ninakuinua, naachilia neema,
ndio Bwana, ndio Bwana,
ninafuta kila mapepo Laana za kila namna katika jina la Yesu Kristo.
Ndiyo Bwana, umenifanya,
Amen. Simama. Anaitwa nani huyo? Simama.
ndiyo Bwana,
Rose, simama.
umenifanya
Sikiliza, kifua kinauma?
Nasikia maumivu.
Eh?
Nasikia maumivu kwenye kifua.
Bado nayasikia? Nyosha mikono yako juu. Bwana Yesu, ninakushukuru. Nasema asante kwa neema yako, kwa kuwa sai umemponya katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mtu mmoja mpe Bwana makofi na vigelegele.
ufanye imara agano, ufanye imara agano, e Bwana,
Wewe
Kichomi.
unakisikia wapi?
e Bwana,
Pua.
Kwenye kifua. Bwana Yesu, ninakutukuza.
ufanye imara agano,
Nakamata roho ya kichomi. Wewe pepo, achia
ufanye imara agano, Yesu ufanye imara agano,
kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Aya, toka, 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 toka katika jina la Yesu Kristo.
Yesu ufanye imara agano, e Bwana,
Amen.
Nasikia tumbo linauma.
Nyosha mikono yako juu.
Yesu
Bwana Yesu, ninakutukuza.
imara,
Naachilia neema sahihi katika jina la Yesu Kristo.
Yesu ufanye imara agano,
Amen. Wewe
Nauma kajembe.
Yesu ufanye
unaumwa kajembe. Kajembe kamekuwaje? Kajembe kamekuwaje? Kamelala hivi?
Eh.
Nyosha mikono yako juu. Bwana Yesu, nakutukuza.
imara,
Mtoto huyu hawezi akateseka. Pigwa kwa jina la Yesu Kristo.
ufanye imara agano, Yesu ufanye imara
Amen. Njoo wewe. Wewe unasumbuka na nini?
Mimi nauma kifua, yaani kinauma
Kifua.
agano,
kama kimepigwa.
Fanya
Yesu ufanye imara agano,
Halafu na kwenye kiuno kuna kitu kimesimama kama mkuki kinauma mno.
kwenye nini?
e Bwana,
Kwenye kiuno.
Kimesimama kama mkuki.
e Bwana,
Nenda pale. Unaona wewe mtumishi?
nasema ndio, nasema ndio, nasema ndio, nasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana,
Mshike mkono wewe mtumishi. Nini? Teacher. Bwana Yesu, ninakutukuza. Naachilia neema. Pigwa, achia katika jina la Yesu Kristo. Amen.
ndio Bwana, nasema ndio, nasema
Yesu anamuona sehemu. Wewe unaumwa nini?
Mchango wa hapo juu
ndio, nasema ndio.
Kizunguzungu. Nyosha mikono yako juu. Unasikia nini wewe?
Bado nasikia kama kichomi bado.
Bado unasikia kapo? Naachilia neema sahihi. Nakamata kila roho chafu, laana za kila namna. Ninapiga kwa jina la Yesu Kristo kuanzia sasa. Amen. Unakaa wapi wewe? Wapi?
kijijini cha.
Nenda ukapewe maelekezo hapo. Nenda ukapewe maelekezo. Ni mgonjwa wa akili?
Ni mjukuu wangu.
Anachanganyikiwa au inakuwaje?
Waga anachanganyikiwa, alikuwa anapiga tu watoto ovyo ovyo.
Yeye anapiga tu watoto. Huyu.
Alikuwa amechanganyikiwa zamani.
Sasa hivi ni mzima.
Lakini ni mzima, lakini mzima naona kama ugonjwa unataka kurudi.
Unataka kurudi?
Inawezekana.
Hautarudi tena. Umemleta hapa, hautarudi tena. Bwana Yesu kutukuza. Nasema asante kwa neema yako. Naachilia neema, ninafuta kila mapepo, laana za kila namna kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Tulie hapo, baadaye nitakuombea. Nataka nifanye kitu kimoja. Nataka niombee wanafunzi. Nani?
Mdogo wangu alijiachisha mwenyewe kunyonya. Baada ya hapo hata kula chakula akakataa, wakaenda hospitalini kupima, lakini hakuonekana kama ana tatizo. Ila afya yake inazidi kuwa mbaya tu, haiko sawa.
Afya yake inazidi kuwa mbaya. Yuko wapi?
Mdogo wangu yuko Mwanza.
Anaitwa nani?
Mdogo wangu anaitwa Mariamu.
Ana?
Mdogo wangu anaitwa Mariamu, ila binti yake anaitwa Precious.
Nyosha mkono wako huko. Baba, ninakutukuza kwa niaba ya mdogo wake. Saa hii tunalituma neno muda huu huko. Tunaachilia moto katika jina la Yesu Kristo. Na mnyanyua na kapone sai katika jina la Yesu Kristo. Amen. Wanafunzi niliosema wapo, nataka nifanye jambo hilo alafu niendelee na mambo mengine. Wapo. Naomba tunyoshe mikono wote pamoja na wengine pia. Nyoshe mikono wanafunzi wote. Wewe wa chuo, wewe mwanafunzi wa aina gani? Tunyoshe mikono. Hebu sema ee Yesu. Sema ee Yesu. Kila roho inayokamata ufahamu wangu kuanzia sasa, katika jina la Yesu tunafuta, tunaharibu, tunateketeza, tunaangamiza katika jina la Yesu Kristo.
Kila roho inayokamata ufahamu wangu kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo, tunafuta, tunaharibu.
Achia ufahamu wangu, achia kila mahali unapokamata, nikafanye vizuri nitakapoanza shule katika likizo hii, nisikamatwe na kitu chochote, nisishikwe na kitu kingine, kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa, kila roho, kila roho, kila roho, kila roho inayokamata maisha yangu, inayokamata maisha yangu, kuanzia sasa, kuanzia sasa, imekamata nafsi yangu, imekamata nafsi yangu, nafsi yangu haipo, nafsi yangu haipo. Hiyo nafsi nairudisha, hiyo nafsi nairudisha, hiyo nafsi nairudisha. Saa hii nafsi karudi, nafsi karudi, nafsi karudi. Hiyo nafsi imekamatwa, hiyo nafsi imeshikiliwa, hiyo nafsi imeshikiliwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, popote pale, popote pale, katika jina la Yesu Kristo. Fumba macho, tulia hivyo hivyo. Likarababasika, likarabasika, basika. Naachilia neema, kila aliyefichwa akafichuliwe, kila aliyefichwa, maeneo yamefichwa. Ni mzazi yuko hapa, mtoto wake hayuko hapa, lakini mtoto wake amefichwa, anasomea watu wengine. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, ni binti ameshindwa kuolewa, ndoa yake na uchumba wake umefichwa. Kuanzia sasa, naachilia neema sahi, naachilia neema muda huu, naachilia neema dakika hii, naachilia neema dakika hii, naachilia neema dakika hii, naachilia neema dakika hii, naachilia neema muda huu katika jina la Yesu Kristo. Naachilia neema sahihi kwa damu ya Yesu Kristo. Naachilia neema, ninarudisha kila aliyefichwa, narudisha kila aliyefichwa. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, malaika watatu ninawaagiza kwa mtu huyu aliyefichwa, nawaagiza kwa mtu huyu aliyefichwa. Natoa dakika 10, natoa dakika 10, mtu huyu awe amerejea hapa katika jina la Yesu Kristo. Mtu huyu awe amerejea hapa kwa jina la Yesu Kristo. Huyu shida gani huyo? Ana shida gani huyo? Naona mmemshikilia. Ana shida gani? Naomba mwachie, naomba mwachie. Mwachie miguu. Anataka kukimbia. Mmemfunga. Naomba mfungue hiyo miguu. Naomba mfungue. Anaitwa nani? Anaitwa Neema. Anaishi wapi? Asante Yesu.
Fungua miguu, fungua miguu. Nyinyi mnafunga namna hiyo, mnafikiri unafunga mchawi? Eh? Hata mchawi hatumfungi hivyo. Eh? Haitakiwa fungwe. Nimewambia hivi hapa, hapana. Anaitwa Neema. Neema, popote pale ulipo, nahitaji unyanyuke. Neema, nyanyuka mara moja. Neema, nyanyuka mara moja kwa jina la Yesu Kristo. Neema, nyanyuka mara moja. Ulikotekwa popote na kuhitaji. Nisikilize kwa makini. Huyu binti anaendeshwa, ana kitu kinamwendesha. Ana kitu kinamwendesha. Kuanzia sasa, kuanzia sasa katika jina la Yesu. Achiliwe. Achiliwe katika jina la Yesu Kristo. Naomba mtu mmoja mnyanyue hapa. Shika mkono mnyanyue. Shika mkono mnyanyue. Kaa vizuri, mnyanyue tu, mnyanyue tu, kaa vizuri, mnyanyue tu. Mnyanyue tu. Mnyanyue, nisogezee hapa. Nisogezee hapa. Kuanzia sasa. Pigwa, achia. Saa hii nasema achia. Moja, una mamlaka. Moja, mbili, tatu. Achia kwa jina la Yesu Kristo. Neema sio kuteseka. Moja, mbili, tatu, achia. Achia haraka. Haraka.
Sema mimi
Haraka. Kwa nini nyinyi mnamshika anacheza cheza? Unaona mimi anacheza cheza? Naachilia moto saizi. Moja, mbili, tatu. Achia, huna mamlaka. Na Neema karudi hapa kwenye mkutano. Hapa. Namtaka Neema hapa kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Yes. Simama hapo Neema. Simama hapo. Hizi vumbi ndizo huwa sitaki mtu aanguke chini. Ndio maana huwa anazuia kuanguka. Na mtu anajaa vumbi, hapana. Huwa sitaki mtu ajae vumbi. Kwa sababu wengi wao wanataka, wanaona fahari mtu anapoanguka na mapepo. Wanaona mimi huwa sipendi. Natakaga mtu aende kimya kimya. Neema. Neema. Neema, naomba tutulie huko, naomba tutulie huko nyinyi mnaimba. Neema. Neema, niangalie, niangalie. Neema. Unasikia nini? Kifua kinabana. Sai. Bwana Yesu, ninakutukuza. Sitaji Neema aondoke Bupando anateseka. 1, 2, 3. Ile roho inayomsumbua, inayomfanyisha vitu ambavyo havifai, na kuamuru sai. Nasema hivi, yani mmemkubalia Neema kaja hapa, anatoka yuko huru. Nasema 1, 2, 3. Pigwa, achia. Kuanzia sasa namtaka Neema mwenyewe katika jina la Yesu Kristo, na kifua kikawe kizima sai. Amen. Simama vizuri. Fanya, fanya, fanya. Niangalie huko. Unasikia kinauma tena? Bado kinauma sana sana. Nyosha hivi. Jinyoshe namna hii. Jinyoshe hivi. Jinyoshe hivi. Jinyoshe hivi. Jinyoshe hivi. Jinyoshe hivi. Bado kuna kitu kimoja. Naachilia neema ya Roho Mtakatifu sai. Naomba tu mtu mmoja, binti mmoja. Naomba binti mmoja, binti. Naomba binti. Naomba binti. Anakimbia, anataka kukimbia.
Huyo hamna. Hamna. Huyo hamna. Hiyo nimeshaona. Huyo hapa. Yaani muangalie kidogo. Haya, omba msamaha juu ya huyo. Naomba ombe msamaha, akupe mic, omba msamaha juu ya huyo. Omba msamaha. Kuna shida, omba msamaha. Ajui hata kuomba msamaha. Omba msamaha. Muombe msamaha kwa Mungu huyo. Muombe msamaha huyo. Haujui hata kuomba msamaha. Kuna binti wa Ebeneza wa hapa, yule nani, yuko wapi? Stella, haya njoo, njoo Stella, njoo Stella. Njoo Stella. Omba msamaha kwa ajili ya huyo.
Baba, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako, namkabidhi binti mwenzangu mikononi mwako. Ninashuka mbele za kiti chako cha enzi, ninaomba toba kwa ajili yake popote pale ambako ameenda kinyume na mapenzi yako. Bwana, naomba ukamsamehe, ukatakase nafsi yake na maisha yake kupitia damu ya Yesu Kristo, na ukamwandike tena katika kitabu cha uzima, ee Bwana, katika jina la Yesu, amen.
Amen. Mshike mkono. Usiende, mshike mkono. Mshike mkono hivyo hivyo. Naomba binti mwingine sasa aje ashike mkono huu. Binti mwingine aje ashike mkono huu. Hawapo mabinti? Ehe, hivyo hivyo, mshikeni mkono hivyo. Alafu mtaona kitakachotokea. Shene tu mkaze. Bwana Yesu, ninakutukuza kupitia msamaha. Nani huyo?
Stella.
Kupitia msamaha wa Stella. Kuanzia sasa, toba ya Stella, ninaamuru adui aliyoko ndani akimbie sai. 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 Muda huu, dakika hii, sai. Ninawaamuru sai mjikusanye katika jina la Yesu Kristo. Naachilia moto. Yaani kazeni hiyo mikono. 1, 2, 3. Pigwa kwa jina la Yesu Kristo. Unaiona hiyo mikono inakakamaa, si unaiona? Inakakamaa. Naachilia tena. Yaani kuna kitu kimeshamwachia kwenye kifua, kimekamata mikono. 1, 2, 3. Pigwa katika jina la Yesu Kristo kuanzia sasa. Amen. Achieni mikono. Niangalie huko. Aya, jikague. Jikague tena. Jikague tu, jikague tu kwa kujiamini. Jikague tu. Mtu mmoja pige makofi na vigelegele. Naomba uende hapo, kuna wazee watakupa ushauri hapo. Mtu mwingine? Yaani usiogope, hautaanguka na mapepo hapa. Nikizuia mapepo yasikuangushe, hayawezi kukuangusha, maana hapa kuna mamlaka. Ana matumbo. Bwana Yesu, ninakutukuza. Naachilia neema katika jina la Yesu Kristo. Amen. Huyu anaumwa nini? Hasira. Bwana Yesu, naachilia moto na nguvu ya Roho Mtakatifu saa na dakika hii katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu, nakutukuza kwa neema yako na kwa uwezo wako. Amen. Basi nyosha, na wewe unasumbuliwa nini?
Tumbo na kifua.
Tumbo na kifua vina muda gani vimekutesa?
Mwaka mzima.
Mwaka mzima. Naishi hapa hapa.
Niko huko.
Kwa hiyo tumbo unalisikia linauma mpaka sasa. Naomba kijana mmoja hapo.
Hata ninawaka moto. Hata ninawaka moto.
Linawaka moto muda huu. Sasa naomba kijana mmoja mwenye nguvu hapo. Aha. Nashangaa mabinti wananiogopa. Aya. Shika hilo tumbo. Anasema nyosha mikono yako juu. Anasema linawaka moto. Anasema linawaka moto. Unaona? Unaona kinacholiwakisha moto?
Umeshaona? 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 Angalia kinacholiwakisha moto. Saa hii na dakika, endelea kushika hilo tumbo. 1, 2, 3, achia. Saa hii. 1, 2, 3, achia sasa hivi kwa jina la Yesu Kristo. Tumbo likakome, asisikie kifua tena wala tumbo. Ninamtoa ziwani alikowekwa. Toka ziwani, toka ziwani. Ninamchomoa ziwani. Namuona huyu kijana yuko ziwani. Nasema toka ziwani haraka. 1, 2, 3. Namchomoa ziwani kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Anaitwa nani? Anaitwa nani?
Jina la huyu tunataka kumuona.
Jina huyu nani? Amekuja na nani? Ni wapi? Njoo. Anaitwa nani? Anaitwa Baraka. Baraka. Baraka, 1, 2, 3. Kuanzia sasa naachilia moto. Pigwa, achia haraka, chomoka, toka ziwani katika jina la Yesu Kristo. Haraka, toka mzima mzima mwenyewe Baraka. Namtaka Baraka size. Namtaka Baraka muda huu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Haya. Ulikuwa wapi Baraka? Wewe ni Baraka kweli? Wewe ni Baraka? Wewe ni Baraka?
Ndio.
Ulikuwa wapi?
Kwa hapa.
Sikiliza, sikiliza tumbo. Unalisikia linawaka moto?
Ndio.
Baraka wala haielewi. Hebu nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu. Sema, Yesu, naomba unisamehe kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo.
Naomba unisamehe kuanzia sasa. Kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa Bwana Yesu umenifungua.
Kuanzia sasa. Bwana Yesu nisiongoze.
Amen. Aya, nenda kwa huyo mtumishi, atakupa maelekezo. Naomba mtu mwingine,
Kichwa.
nyosha mikono yako juu. Bwana Yesu, ninakutukuza. Naachilia neema sahihi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Aya, nataka nimshukuru Mungu sasa na nimemalizia kwa baraka. Baba, ninakutukuza. Naachilia neema muda huu, utukufu wako Bwana Yesu katende kazi. Ukuu wako Bwana Yesu kaonekane kuanzia sasa. Kuanzia sasa naruhusu neema. Kuna watu wako wanatazama kwenye mtandao wa kijamii. Kuanzia sasa naruhusu moto. Ninamfungua yule aliyekuwa amefungwa, yule aliyelala kitandani, yule aliyoko hospitali, yule ambaye yuko kila mahali. Kuanzia sasa, anayenitazama sasa, naachilia moto. Nyanyuka, tembea popote pale ulipo. Kama ni mapepo yamekutesa, kama ni ndoa haina amani, naiunganisha sahi. Kama ni watoto wako, naunganisha sahi. Na mji huu naweka mikononi mwako Bwana Yesu. Nahitaji neema yako ikaonekane, uweza wako katende kazi katika jina la Yesu Kristo. Saa hii wote wakapone. Nasema jaribia kusimama wewe uliolala, jaribia kusimama wewe uliokaa, jaribia kusimama wewe mguu wako umepinda, katika jina la Yesu Kristo. Simama kwa imani, utaiona neema kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu awabariki sana.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii Ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.